Asifiwe. Nina ujumbe unaosema tayari mke wa mchungaji Mbarikiwa kuwa hatiani na kutishiwa amani, ambao aidha unaweza ukapelekea uhai wake kuondoka ama kutokuwepo katika maisha haya. Mimi niseme tu jambo moja kwamba nadhani serikali hii mlitabiriwa na baba yangu Mbarikiwa wakati bado hamjamuweka ndani. Alisema mikono yenu inawashwa sana kumwaga damu za watu, na hasa damu za kila yeyote ambaye atainuka na kuweza kupinga uovu mnaofanya ama unaoendelea, mikono yenu inawashwa kumwaga damu. Maneno haya na utabiri husika na kwamba ni vitu ambavyo havijatokea, vimeshatokea na vitaendelea kutokea kulingana na kwamba mioyo yenu mnaamini ya kwamba kwa sababu mmepewa mamlaka ya kuweza kumdhibiti kila mtu, basi mioyo yenu na mikono yenu inawashwa sana ya kwamba kila yote ambaye atajaribu kuinuka basi muweze kumzimisha. Mimi niseme ya kwamba hakuna mwanzo uliwahi kukosa mwisho. Duniani tupo wanadamu tunapita, hamna mwanadamu ambaye ataishi daima milele, kwa sababu kila mtu ataenda sawa na njia ambayo aidha Mungu alitaka aende kwa njia hiyo. Baba ama mume wake na mke wa Mbarikiwa Mwakipesile mmemfunga pasipokuwa na kosa, sababu mnasema ni usajili, lakini usajili kafuata vigezo vyote na kazunguka mara nyingi sana kufuatia usajili, lakini bado hamkufanikiwa kuweza kumsajili, na imepelekea kumweka jela mpaka sasa hivi yuko jela. Na sasa hivi tena hamjatosha kwa mume wake ama kwa baba Mbarikiwa ama mchungaji Mbarikiwa, bado ameanza na kumvizia mke wake. Kimeundwa kikundi ambacho hakijulikani, kinamtafuta sana popote ambapo ataonekana yuko huru ama yupo amejisahau ama yupo peke yake ama kuna namna yoyote ambayo itaruhusu kumshika, basi mke wa Mbarikiwa yuko hatiani. Maisha tunapita duniani, ni kweli endapo Mungu ataruhusu, kwa sababu Mungu ameruhusu mfanye haya, ni kwa mapenzi yake, ni kwa mapenzi yake na kwa jinsi alivyotaka yeye. Kiujumla, njia ya kuondoka kwetu sisi hatumpangi kwamba tuondoke kwa jinsi gani, lakini tulitamani sana ya kwamba huenda pia na yeye angejaribu kuonesha uwezo wake na nguvu zake, ya kwamba muovu asiishi duniani akizania kwamba yeye ndo ana nguvu na namna nyingi za kumtesa kila mtu anayetaka, lakini kwa sababu yote haya amepanga mwenyewe, hatuna jinsi ya kufanya. Lakini nachosema tu ni kwamba hakuna mtu ambaye ataishi daima milele. Naamini ya kwamba Mungu akiwaruhusu mtatimiza hayo juu ya mama yangu, Mama Salome ama mke Mbarikiwa, lakini pia hata kwa sisi ambao tutafuata nyuma yake, endapo Mungu atawaruhusu, hatuna njia ya kuepukia, tuwe tukakimbia kukimbia nchi nyingine, kwa sababu Tanzania ndio nchi ambayo tumeumbwa na Mungu na ndiye Mungu akatuweka mahali hapa. Kwa hiyo jambo letu na neno letu bado ni kuendelea kupinga dhuluma na kuendelea kukemea kila yeyote ambaye atafanya uovu, haijalishi ni mtawala aina kiwango gani ama mtawala aina gani, haijalishi wadhifa wake, ana cheo cha aina gani, bado maisha yetu na uhubiri na wokovu ambao ndio Mungu alilenga ya kwamba toka kwa huo wokovu ni kupinga dhuluma na kuweza kuwatetea watu wanaoonewa. Nami nikasome katika kitabu cha Isaya hapa, some vitabu viwili, nisome Isaya sura ya kwanza, Isaya sura ya kwanza nitaanzia mstari wa 10. Isaya sura ya kwanza nitaanzia mstari, Isaya sura ya kwanza nitaanzia mstari wa 17. Biblia inasema kwamba jifunzeni kutenda mema. Isaya 1:17, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, mpatieni yatima haki yake, mteteni mjane. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki, wasaidieni walionewa, mteteni mjane. Hii ndiyo kazi Ya Mhubiri. Msimamo wetu juu ya yote ambayo itaendelea pamoja na vitisho, kwa sababu najua kufanya haya yote ni kutaka kutishia watu ambao tuko nyuma mchungaji Mbarikiwa ya kwamba huenda pia na sisi tuache kuzungumza na kuendelea kupinga dhuluma na kuendelea kuwatetea watu wanaonewa, basi ataweza kuacha kuzungumza haya yote, kwa sababu Biblia imetaka tufanye haya na sisi hatuwezi tukaacha kusema mapenzi ya Mungu kwa sababu ya vitisho vya wanadamu. Jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu, wasaidieni walioonewa, mteteni mjane, walioonewa na mtu yoyote yule. Mtu yoyote yule eza ana cheo cha chochote kile, tumsaidie anapoonewa, tupige kelele kumwambia kwamba acha kumuumiza mtu huyo. Hii ndio kazi tuliopewa. Lakini pia nikamalizie kitabu hapa kingine, kitabu kingine hapa cha Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 4 na ule mstari wa 18. Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 hadi 21. Biblia inasema ya kwamba mstari wa 14 hadi 21 inasema, mstari Matendo ya Mitume sura ya 4 mstari wa 18 hadi 21, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiza ninyi kuliko wanadamu. Ni haki, nitarudia, wakawaita wakawaamuru wasiseme kabisa wala kufundisha kwa jina la Yesu. Petro na Yohana wakajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiza ninyi kuliko Mungu, hukumuni ninyi wenyewe. Hawa ni mitume, ni watangulizi wetu ambao pia kwenye msafara wa imani yetu ama walishaondoka wapo katika maisha haya. Wakawaita wakawaamuru, hawa ni wakuu wa nchi, wasiseme tena kwa jina la Yesu, wasiseme jina la Yesu ni wema, jina la Yesu ni kupinga dhuluma na uovu unapoendelea, ndio jina la Yesu. Ukisikia Yesu ni mfumo wa kupinga dhuluma na kufisha na kuondoa kabisa kwa mtu yote ambaye atautenda. Kwa hiyo wakawaita tena wasiweze kutamka jina hili, lakini Petro na Yohana kwa jibu ya kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi, kuwatii ninyi kuliko Mungu. Ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi vitisho vinavyoendelea kumfunga Baba Mbarikiwa, vitisho vinavyoendelea kumtafutia mke wa mchungaji Mbarikiwa watu wasiojulikana, ili kwa sababu walioko nyuma yake tuogope. Ni haki. Kwa hiyo sisi hatutaweza kuacha kunena mambo haya, lakini niseme tu ya kwamba ole wako wewe unayepambana kujaribu kumfisha mtu mwenye haki. Naamini ya kwamba nyie ni wauaji, serikali hii ni wauaji kabisa, kwa sababu ikiwa mmeua mtoto wake amelalamika, hamna ufumbuzi uliofanyika. Mmemfunga baba yetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ndio mume wake na mke wa Mbarikiwa Mwakipesile, bado mmetoka hapo, mmeunda kikundi cha watu wasiojulikana wanaomtafuta mke wa mchungaji Mbarikiwa, naye pia kutaka aweze kupoteza maisha yake. Sasa mimi niseme ya kwamba hatutaweza kuacha kuyanena mambo tunayoona kuyasikia, wala tutaweza kuwatii ninyi, lakini ole wako wewe ambaye utajaribu ama utafanya jukumu ama utashirikishwa kutekeleza mambo ya kuweza kumzuru mtu mwenye haki. Naamini ya kwamba hautaweza kuishi milele, lakini pia pamoja na yote haya naamini Mungu ipo siku utajutia maamuzi na vitu vilikuwa vikifanya. Kwa hiyo ifahamike tu ya kwamba popote ambapo mke wa Mbarikiwa atakutana na jambo lolote zuri au baya, tumeshaambiwa na tumeshajua nini kinaendelea, lakini yote 9 na 10 najua ya kwamba itakuwa imehusika mfumo mzima wa serikali iliyopo kwa sasa hivi, kwa sababu kikundi hicho cha watu maalumu walioundwa kwa sababu ya kumtafuta si kana kwamba ni watu wanaotoka nje, ni watu ambao wamepangwa na watu na viongozi wa juu wanaojua kabisa kwamba huyu mama mfuateni na kuweza kumfanyia hiki, lakini si kana kwamba watu wamejiagiza. Kuna watu wa juu ama watawala ambao wamo katika mfumo wa serikali ndio wamefanya hivyo. Kwa hiyo popote ambapo Mama Salome ama mke Mbarikiwa asipoonekana, tutazidi kupiga kelele ya kwamba mama yetu ameuliwa na serikali, kwa sababu ikiwa katishiwa amani, lakini hamna mtu yeyote ambaye anachoka aweze kujitokeza na kuweza kutafuta solution ya kwamba kwa nini mtu atishiwe amani na hana kosa lolote ile. Kiujumla tu ni kwamba ninaona hili kwa sababu ni watu ambao hawana kosa lolote ile, wametimiza wajibu wao, lakini nilichosema tu ni kwamba hakuna mwanzo usio na mwisho. Tuonane tusipoonana baada ya maisha haya, tuonane baada ya maisha mengine. Naamini ya kwamba hakuna mtu ambaye ataweza kuishi milele duniani. Amen.